Nilipopita kwenye magumu ukanikumbatia, sasa nimekutambua Mungu wangu.
Unaambiwa vipi jamani? Unaambiwa vipi jamani? Baba, nimebaki nawe, nimebaki nawe. Inazidi kuwa baraka zaidi ya baraka jamani. Mtumishi tayari nipo naye hapa hivi studioni jamani. Mtunzi mama, mtumishi, sijui niseme vipi. Karibu sana studioni.
Amina, amina, nashukuru.
Mungu amekusudia leo tuweze kupatana.
Amen, amen. Baada ya miaka mingi sana.
Twasema nimebaki nawe.
Nimebaki na Yesu.
Safari imekuwaje?
Safari ni ngumu na ina changamoto nyingi sana, lakini bado haibadilishi kusimama kwenye kusudi la Mungu.
Naam. Mhm. Mhm.
Pambana, inuka, anguka, teleza, lazima ufike mahali ambapo ufanye kile ambacho Mungu amekuitia.
Mhm.
Kwa hiyo changamoto ziko ya sana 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 sana.
Aha. Majaribu yapo pia, lakini Mungu anazidi kujalia. Pengine kwa mtazamaji wetu wa Mountain of Fire TV, pengine ndiye anatazama mama kwa mara ya kwanza, pengine utambulisho tu kwanza.
Wow, kwa majina yangu ninaitwa Sarah Magesa, nimeokoka na mpenda Yesu, ni Mtanzania na ni mtumishi wa Mungu mwimbaji, mtumishi wa Mungu hivyo. Ukiwa mtumishi wa Mungu mwimbaji unaweza hubiri, unaweza fanya chochote.
Naam. Mhm. Aha.
Ya, lakini Yesu ni mwema na namshukuru Mungu kunipa kibali cha kuwa kwenye hizi studio.
Mhm.
Najua wasikilizaji wetu wazuri, mafasi wangu, karibuni sana, twende pamoja mjue historia yangu na mahali nimepita mpaka hapa nilipo leo.
Mhm. Mhm. Inakuwa ni baraka.
Sana.
Tuguzie kapela kwanza kidogo. Kuna mtu anajiuliza, hey, hiyo sauti inaweza ikaimba kidogo. Naona upo na mafua kidogo, lakini sijui kama unaweza ukaguzia hata kama ni yani stanza tu hivi kidogo tu hicho kibao cha nimebaki nawe.
Yeah, okay.
Mhm.
Yesu kaambia wanafunzi wake, je, nanyi mwataka kuniacha? Hapo ndipo ninajifunza kwamba hata nijaribiwe nitabaki na wewe Mungu. Hey, hapo ndipo ninajifunza kwamba hata wanikatae nitabaki na wewe Mungu, Mungu wangu.
Baraka tele.
Yeah.
Nitabaki na wewe. Unajua mwanadamu atakuwa nawe wakati wa raha, wakati wa shida atakuacha, lakini Mungu yupo katika majira yote.
Tabaki na wewe Yesu. Yeah. Kabisa.
Tukizungumzia historia ya hichi kibao, uliimba kwa sababu kuna utunzi ama kuna historia nyuma ya hichi kibao? Ilikuwa vipi ndio ukaja na ujumbe kwanza?
Kwanza ni nyimbo ambayo Mungu alinipa kwa sababu baada ya kuwa nimepita kwenye changamoto nyingi sana.
Mhm. No. Mhm. No.
Nachoamini watumishi wa Mungu, kila mtu ana changamoto zake, na zile changamoto huwa ni daraja la kutupeleka mahali.
No. Mhm. Mhm.
Nilipita kwenye changamoto ambayo niliumwa sana, nikapata stroke miaka 3 na nikawa siwezi, yani mimi ni mtu wa kusaidiwa tu.
Mhm. Mhm.
Baada ya hapo Mungu alinisaidia nikapona.
No. Mhm.
Na wakati nimepona niko tu na mtafakari Mungu. Unajua kuna namna Mungu anaweza kukufanyia, unabaki unajiuliza kwani ni kitu gani nimempa Mungu?
Yes. Mhm.
Kwa sababu kama ni watu wa kupata stroke, wako wengi wamepata na hawajawahi pona.
Mhm.
Na kuna wengine nakumbuka hata wakati nimelazwa pamoja nao hospitali, mpaka leo hawatembei, mpaka leo hawafanyi chochote, yani viungo vyao vimelemaa.
No. Mhm. No.
Lakini mimi niliinuka. Kwa hiyo wakati natafakari, nikawa tu nimekaa natafakari, nikaja tu nimebaki na wewe Mungu nisaidie, yani vile umenitetea kwenye hili, nisaidie tu, endelee kunishikilia.
Mhm. Mhm. No.
Kwa hiyo yale maneno yakaja ndani yangu sana sana sana, nikabadilisha kutoka kwenye maneno nikaweka kwenye nyimbo.
Mhm. No. Mhm.
Yes. Na wewe Yesu.
Nimebaki na wewe Mungu jamani.
Yeah.
Ah, anazidi kututetea siku baada nyingine.
Kabisa kabisa.
Unajua, ninapozungumza wale watumishi ambao wamebaki katika huduma na wanazidi kukubalika tena sana, jina lako halitakosa pale. Siri huwa inakuwa ni nini?
Nadhani tu Mungu, unajua kila mtu unajua Mungu ni baba yetu.
Mhm. No.
Unaweza kuwa na watoto 10, lakini katika wale watoto wote ni watoto wako.
Mhm.
Lakini wewe kama mzazi unajua kabisa kwamba huyu bwana huyu huyu, yani kwa hiyo sasa wakati mwingine tu Mungu ni neema tu ya Yesu, sio kwamba tunajua sana au sio kwamba eti labda sisi ndo, hapana.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Neema ya Mungu tu inatusaidia na kutushikilia na kufanya tuendelee kuwepo na kumtukuza yeye.
Mhm. Mhm. Hey, Inaitwa Maisha.
Amen.
Siku zote Mwana Mountain of Fire TV kwenye maisha, changamoto zinatupa nguvu ya kusimama kesho, kukataliwa kunatupa nguvu ya kukubaliwa, kilio cha leo kinatupa nafasi ya kufurahi kesho.
Mhm. Mm. Naam. Mm.
Sijajua safari yako mwanzo pale, kuna kipindi pengine ukianza pale uimbaji ushaikataliwa, umeenda umepewa nafasi kwenu crusade kanisani nini, unaona hapana, hapa nimeshakataliwa jamani.
Mm. Sana sana tena.
Naam. Mhm.
Unajua, najua hii kitu iko kwenye shida ina waimbaji wengi.
Mhm.
Asilimia kubwa muimbaji, unapokuwa muimbaji umetoka na Yesu alisema nabii haheshimiki kwao.
Naam. Mhm. Naam.
Yaani unafika mahali uko kanisani kabisa na wewe ni mwimbaji, lakini pasta ataalika mtu wa nje, atakuja ataimba hata nyimbo 10, nyimbo 5 na upo haupewi nafasi.
Mhm. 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 Naam.
Lakini ile haisababishi kwamba wewe yule sio baba yako.
Naam.
Ni baba yako, lakini hivyo vitu vipo. Lakini wakati mwingine unaweza kwenda kwenye huduma. Unajua mwanzo ni mgumu.
Mhm. Naam.
Unaweza kwenda kwenye huduma na unaokutana nao ni watu ambao wametangulia.
Mhm. Kweli naam.
Mimi leo niende kwenye huduma afu nikute mtu leo ndo ameanza. Lazima tu kutakuwa na tofauti.
Mhm.
Kwa hiyo kuna kule kubezwa, kuna kule kuonekana kama kile ulichofanya hakina kibali, kuna kile kwamba hivi ni nini unaimba, ya hivyo vitu vipo.
Kweli kabisa. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Lakini yote katika yote, ukijua uko kwa sababu ya Mungu, hiyo kitu haiwezi ikakutoa kwenye kusudi la Mungu.
Mhm.
Amen.
Mhm. Unaambiwa muda mwingi tambua kwamba nipo kwa kusudi lake Mwenyezi Mungu.
Yeah,
Uko kule nje pia unazidi kutegea tegea, nitakuwa napitia jumbe, nafasi nzuri tena sana, nitakuwa nazidi kupitia jumbe. Zungumza nasi kupitia ujumbe pale, na pia nitakuwa napeana nafasi ya kupiga simu muda usiokuwa mrefu pale. Nambari yetu ya televisheni ipo pale kwenye runinga, na pia nyote ambao mnafuatilia pale kwenye Facebook page ya kwetu pale Mof TV Kenya, pia moja kwa moja nambari ipo pale, pia tutakuwa nazidi kusemezana zaidi ya kusemezana hivyo. Pengine nikikurudisha nyuma kidogo, unajua kila mtu yupo na mahali penye alianzia.
Yeah.
Pengine kibao chako cha kwanza, ukikombea kibao chako cha kwanza kabisa na sasa hivi mahali ambapo umefikia, kibao chako cha kwanza kwanza kilikuwa kipi kwanza?
Mm. Mimi wakati naanza kuimba, nilianza kuimba hiyo tunasema kanisa.
Naam. Mhm.
Yaani unajua kuna ile tunasema na mimi Jumapili naimba.
Eh.
Kwa hiyo naenda kwa kiongozi wa sifa, Jumapili ukipanga waimbaji na mimi niweke.
Mhm. Naam.
Kwa hiyo naenda kwenye vile tu vi studio vya uchochoroni vile tu ambavyo havieleweki, sauti haieleweki, muziki ukipandishwa kinapiga kelele.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Lakini ile yani ile kabisa kwamba niko serious.
Mhm.
Ni albamu yangu ya kwanza kwamba sasa nataka nifanye na nihudumie, nimesikia mzigo wa kutoka nje.
Mhm. Naam.
Ni Nimebaki na Wewe. Ya, na Nimebaki na Wewe ni albamu ambayo nilifanya kwa maelekezo maalum ya Mungu kwamba sasa ni wakati sahihi wa kufanya kazi yangu.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Na hapo ndio ukaanza na Mungu naye akazidi kukubadilisha zaidi na zaidi.
Yes. Ya, hapo ndo nikaanza sasa, nikaanza na Nimebaki na Wewe, nikaja na Walizani Wananimaliza Wananisogeza, nikaja na Usinyamaze Yesu, nikaja Kanipenda, hiyo albamu yote hivyo.
Kumbe wananisogeza. Mhm. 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 Oh, inazidi kuwa baraka zaidi.
Yeah. Amen.
Tunapozungumzia pia humu Kenya, naona pia kuna baadhi ya waimbaji ama waimbaji ambao pia tayari umeshafanya kazi nao.
Mm-mm.
Imekuwa vipi hadi ukakutana na huku Kenya tunamtambua kama Music Doctor, muite Guardian Angel. Wewe imekuwa vipi hadi umekutana naye, umefanya collab? Mhm.
Guardian Angel nimewahi cha kwanza amenitangulia kwenye mziki, japo ni mdogo wangu kiumri, lakini ni mkubwa kwenye industry ya mziki wa gospel.
Naam. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hiyo nilimfuatilia na nikawa nampenda, napenda uimbaji wake, vile yuko serious akifanya kitu.
Naam. Mhm.
Obviously mimi ni mtu nikaona yani mimi na yeye ni kama kuna vitu vinaoana.
Mhm. Mhm.
Ya.
Naam.
Kwa hiyo nikatamani kufanya naye kazi na ashukuriwe Mungu, ni mtu, ni kaka mzuri sana, hana majivuno, anajua kabisa huduma alionayo sio yake, amepewa na Mungu.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Kwa hiyo baadaye nikamtafuta, nilipomtafuta bahati nzuri sana na udogo wangu na kutokujua kwangu bado, kumbe na yeye alikuwa anatamani kile ninafanya.
Mhm. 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 Oh, kile anafanya.
Yes, na mimi ninatamani kile anafanya. Kwa hiyo tulipokutana ilikuwa rahisi.
Naam.
Maana hata nyimbo yenyewe tulikutana tu studio, tukatengeneza biti na tukaingiza sauti siku hiyo hiyo.
Mhm. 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 Ai, mi nimedhani imechukua mwaka pengine kutengeneza kibao, imechukua miezi kutengeneza kibao.
Ya, kila mtu akaingia kipande chake. Hapana, hapana.
Mhm.
Nilitoka tu nikaenda studioni kwake, tukakaa tukaarrange mziki, ikapita chorus, Nikapita akapita tukamaliza.
Naam. Mhm.
Yeah.
Inazidi kuwa baraka zaidi ya baraka. Natumai pande za pili tutakuwa tunajiandaa pengine tupate kibao chake ambacho wameshirikiana na Guardian Angel, na pia zaidi ya yote pia atakuwa anarejea kuweza kutambulisha kibao kipya na pia kutambua pia nini ambacho anazingatia kabla kuweza kufanya collab. Unajua kila mtu yupo na mikakati yake, na pia kuna vitu fulani ambavyo lazima avitazame kabla kuweza kusema mimi huyu namkubalia tuweze kuimba naye, tuweze kufanya nini.
Niliwapenda kwa moyo wangu wote, lakini wamenilipa mabaya, lakini wamenifanya nilie kila wakati. Moyo, moyo unauma, yeah. Wamenilipa mabaya niliyowatendea mema.
Wananilipa kwa chuki, ona vile wananitolea matusi.
Wamenilipa mabaya niliyowatendea mema.
Shaka. Jamani, moyo unauma, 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 moyo unauma, unavuta damu. Wale nisile wapumzike, nikitafuta nijinyime, ni wale wanigeuke wakishakuwa. Moyo unauma nikikumbuka niliyopitia, kweli unauma mara nyingine kama najutia, kweli moyo wangu unauma, hata naimba tu nikisikia huruma. Nilowatendea ni mema, wananilipa kwa hujuma, wamegeuka kuwa wanyama. Binadamu wana roho za chuma, sawa ulisema tenda wema uende zako.
Wamenilipa mabaya niliyowatendea mema.
Wana nilipa
Unaambiwa vipi jamani? Unaambiwa vipi jamani? Wamenilipa mabaya niliyowatendea mema jamani. Ni wamenilipa mabaya. Lakini wanadamu huwa wanakuwa hivyo.
Yeah.
Nikasikia mtu fulani akaniambia kwamba yes, neno inasema kwamba tenda wema nenda zako, lakini mimi kitu yenye nimebaki nazo ni kuenda zako, sina wema.
Yeah.
Kitu yenye yeye amebakisha tu ni ile ya kuenda zake. Wema ametenda hadi amechoka.
Okay. Yeah.
Inazidi kuwa baraka zaidi ya baraka pale. Pengine tunapozungumzia kabla kufanya collab, pengine vitu gani ambavyo pengine wewe unavizingatia pengine?
Cha kwanza ninazingatia mtu ameokoka, amemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Naam.
Hicho nadhani ni kigezo tosha ya kwamba ninafanya kazi na mtu ambaye mimi na yeye ni familia, tuko kwenye njia moja ya na nadhani hicho ni cha kwanza.
Naam. Naam. Yes.
Kama mtu ameokoka na tuko pamoja, tunafanya kazi ya Mungu ili iweze kwenda mbele na tumtangaze Yesu Kristo kwa pamoja.
Naam.
Ya, ndio maana unaweza kukuta kama hivi Guardian Angel yeye kuna watu wanaomsikiliza itasikika bado, mimi kuna watu wanaonisikiliza itasikika bado.
Kweli naam.
Tayari tuko shambani mwa Bwana tunaifanya kazi yake.
Amina.
Ya, na kitu kingine ni hicho tu ndo nazingatia sana. Ya.
Kuna kipindi kwa mfano mtu ashai kuomba collab alafu ikafika kiwango unasema ah, yenyewe hapana. Yaani jaribu kupitia vibao nini pale YouTube channel nini, kuna vitu vingine vikakosa kupendeza pengine bila kumtaja mtu.
Yeah.
Naam.
Hapana. Iko unaweza, unajua, na ndio maana nimesema kigezo changu ni mtu amemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kwa sababu unaweza kukuta mtu anampenda Yesu na anatamani kufanya kitu kizuri, lakini hajafika kiwango.
Naam. Naam. Naam.
Hafanyi vile kama mimi labda nataka tufanye, lakini kwa sababu lengo ni kutangaza mwili wa Kristo, hauwezi ukaacha kufanya naye kazi eti kwa sababu hajui.
Naam. Naam.
Unatakiwa kumshika mkono, kwa sababu hata wewe ulikuwa haujui.
Naam.
Kuna mahali ulishikwa ukashauriwa na ukafika hapo ulipo.
Naam.
Kwa hiyo huyu kama amekufuata, inawezekana kweli umepita kwenye YouTube yake, labda haimbi vizuri.
Naam.
Na mimi ninachojua hakuna mtoto ambaye anazaliwa leo akakua leo akatembea leo akakula leo.
Yes.
Kuna hatua anazaliwa, ana kidogo ameota meno, kidogo ametambaa.
Naam.
Ndivyo huduma iko kama mtoto. Kwa hiyo hata kama utaenda kwenye YouTube ya huyo mtu na ukaona hafanyi vizuri, sio sababu ya wewe kutokumshika mkono.
Naam.
Hiyo ni roho ya kujiinua. Yeah.
Ah.
Ameweza kupeana ujumbe fulani hapo hivyo. Kuna kitu fulani nikaambiwa, MC is too dangerous to be on top alone. Yaani ni hatari sana kuwa juu peke yako ama kuwa kwa kiwango fulani peke yako.
Yeah. Mm, mm, mm.
Maana kuna kipindi fulani waweza shuka na ujikute umeshuka na umekashuka zaidi, lakini kama kuna wale umewashika mkono na wakafika pale juu, ukikaribia kushuka washakushika uko pale juu bado.
Mhm. Mm. Yeah. Mm.
Kwa hivyo tuwe watu ambao wanadamu walio na utu, tushikane sisi sote tukaweze kutimiza ndoto, na itakuwa ni jambo la maana tena sana.
Yes. Mm. Amen.
Na pia sasa hivi unajua sababu ya kuuliza swali pia nimefuatilia mara nyingi haujakuwa ule mtu wa kolabo sana vile.
Mm.
Haujakuwa ule mtu wa kolabo tena sana. Imekuwa ni kule kujitafutia nafasi ya kujijenga, kutafuta mahali pa kusimama, ama imekuwa vipi pengine?
Unajua kila mtu ana utaratibu wake na ni kama nilivyosema hapo, korabo ni nzuri, lakini pia unatakiwa kujua hiyo korabo unafanya ina sijui niiwekeje, lakini wakati mwingine mimi ni mtu ambaye mtu akiniomba korabo lazima nirudi magotini ili nitengeneze, nitafute ile connection ya Mungu na mimi ili kile ninachokifanya.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Lakini kuna wakati mwingine naweza nikakosa kibali, na nikikosa kibali na nikalazimisha kibinadamu kufanya korabo na wewe, itakuwa haisogei, alafu ndo hiyo itakuwa ukifanya korabo na watu wakubwa hawakusapoti.
Mhm. Kweli kabisa. Mhm. Naam.
Sijui, lakini kila mtu, kila familia ina namna imejiwekea.
Naam.
Ya, kuna familia nyingine hutakiwi kufika saa 2, ikifika saa 1:30 geti limefungwa.
Mhm. Naam.
Ya, huo ni utaratibu wa mtu amejiwekea. Kwa hiyo hata mimi nina utaratibu wangu ambao ninaufanya, ambao ninaufuata kwa ajili ya kufanya kazi, lakini niko tu sawa kufanya kazi na watu na nawakaribisha.
Mhm. Mhm. Aha. Amina. Mhm.
Ya, tutakaa tutaongea kama ni mtu wa kufanya naye korabo, kama ni mtu wa kumshauri tu na akaenda.
Mhm. Naam. Mhm.
Yes.
Amina. Ipo siku acha Mungu akaweze kujalia. Kuna mama mmoja mtumishi pande za pili najua yupo anatazama, mwite Penina Mtunga.
Amen.
Akaniambia tafadhali MC, fika pale, fanya juu chini ukutanishe na mtumishi.
Mhm. Mm.
Amekuwa mtu wa baraka tena sana, nikashindwa vile namfikia.
Amen.
Kwa hivyo nafasi ndio hii hapa, tatafuta kikao siku tuzungumze, najua Mungu atatenda.
Amen. Mhm. Amen.
Mhm. Tunapozungumzia upande wa vibao vyako, muda mwingi ujumbe wako na wa kitofauti na wa kipekee sana.
Mm.
Pengine ujumbe wako unaupata vipi? Maana kuna yule ambaye atasema mimi nitasoma neno, nitasoma Biblia, mwingine atasema mimi naimba historia ya maisha. Kuna mwingine ambaye pengine matatizo ama changamoto zinampea nafasi ya uimbaji ama nampea ujumbe.
Mm.
Ujumbe wako unaupata vipi pengine?
Mimi ninachokiamini ni mimi ni mtumishi wa Mungu na Biblia inasema tuwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Naam.
Kwa hiyo muda wote huwa niko connected na Mungu, ni asubuhi, ni mchana, ni jioni, niko kwenye kazi zangu, ninatembea, nasafiri.
Mhm. Naam.
Kwa hiyo kupata ujumbe huwa hainifanyi eti mpaka kwa sababu kama yani unampa Mungu kipaumbele kila wakati anasema na wewe, kila dakika, kila sekunde.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Kwa hiyo kama Mungu anasema na wewe, anaamini wewe kama mtumishi wa Mungu na ni mwimbaji na watu wengi wanakufuatilia na anajua namna vile watu wako na matatizo.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hiyo kupitia wewe, mimi hakuna, mimi sikaagi nikawaza kwamba nataka nifanye kitu hiki.
Mhm. Mhm. Naam.
Kinakujaga tu formula papa papa naenda nafanya.
Mhm.
Papa papa, yani sikaagi sijui nianze nitafute neno, sijui niunganishe haka niweke hapa Hapana, mimi nakaa kikija mfano labda nataka niimbe labda chorus kwamba Mungu umenitendea mema na kushukuru.
Mhm. Uandike, unganishe hii, unganishe hii, uone iendani, uanze upya. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Hiyo tu ikishakuwa chorus. Ni Mungu amenipa, vitu vingine ananipa tu, kwa hiyo naimba tu, namaliza naweka hapo, nabaki kazini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Ishaitokea ujumbe umekuja alafu unapata umepotea, unaanza kujiuliza, imekuwa ni ujumbe gani? Imekuwa ni ujumbe upi? Sana sana maybe itokee ni wakati umelala, safarini, ama ifike tu wakati ujumbe umetokea sema, ilikuwa ni ujumbe gani?
Mm.
Imepotea na ikapotea kabisa. Ishaitokea kweli?
Ya, zinatokea, lakini ndio maana unatakiwa kuwa makini kwa sababu shetani ni muhuni.
Mhm. Naam. Mhm.
Mungu anaweza kukupa ujumbe, na ndio maana nawashauri hata waimbaji.
Mhm.
Kokote ulipo, hata chooni, hata unaoga, ukisikia kuna kitu kimekuja, chap chap beba simu rekodi.
Naam.
Ya, kwa sababu shetani, unajua ibilisi anajua kwamba vitu tunavyovitoa vinakwenda kuhudumia mioyo ya watu.
Rekodi, naam. Mhm. Mhm. Naam.
Ukitaka kujua vitu vinahudumia ni pale watu wanapokuwa wanakuambia umenibariki, nilikuwa hivi, nikafanya.
Mhm.
Unaona kabisa kwamba Yaani kile kitu Mungu anakupa sio kwa ajili yangu, ni kwa sababu ya watu pia wengine anataka kuwahudumia.
Naam. Mhm. Naam.
Kwa hiyo kitu kinapokuja alafu kakichukulia saa poa, unashangaa kimepotea.
Mhm. Naam.
Kumbe Mungu alilenga mtu fulani ukamponye mahali kupitia yale maneno amekupa.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa kupata kitu ukakiacha, utaacha jumbe nyingi sana, utapishana na Mungu vile anataka uhudumu.
Amina. Mhm. Naam.
Kwa hiyo mimi ninachokifanyaga hata niko wapi, nikisikia kitu baba baba nimesha rekodi kwenye simu yangu.
Mhm. Naam. Naam.
Nikisikia baba baba nimesha rekodi, hata kama ni maneno tutasikia ndani yanaongea, mimi ni Mungu wako, sitakuacha.
Mhm. Mhm.
Hivyo tu najua okay.
Mhm.
Naenda Mungu, mimi ni Mungu hivyo.
Yes.
Yeah.
Ujumbe unakuja pale. Tunapozungumzia pale kazi yako mpya, pengine katika utambulisho wa kazi yako mpya ambayo unajua muda usio mrefu pia utakuwa inakuja. Pengine kibao chako kipi unapokitambulisha, pengine ujumbe nao uliupataje pengine?
Ujumbe wangu wa nyimbo mpya, sijui nimepitaje.
Naam. Mhm. Naam.
Na ndo hivyo hivyo, yani kama nilivyosema, kuna namna kwenye dunia hii hakuna mtu ambaye hajawahi kukutana na changamoto.
Mhm. Mhm. Naam.
Na ndio maana utaona mtu anaenda madhabahuni anashuhudia, Mungu nimemuona.
Mhm.
Jamani, Mungu amenitetea.
Naam.
Kuna mahali nilishindwa lakini akanitetea. Kwa hiyo inafika mahali unawaza, kwani nimepitaje jamani?
Mhm. Naam.
Hivi kwenye lile daraja nimevukaje?
Mhm. Naam.
Namna vile kile kidaraja kimekaa afu chini kuna shimo refu.
Naam.
Ya, unapita kwenye mapito mengi, unalia, unazimia, unateleza, unaingia kwenye giza totoro, huoni mbele, lakini unafanya kupapasa.
Naam.
Hayo ni mapito yani.
Naam.
Lakini mwisho wa siku Mungu anakutokezea upande mwingine.
Mwingine.
Unashangaa shida uliyokuwa nayo imeisha. Ulikuwa unadaiwa labda unadaiwa nini kodi ya nyumba, washangaa umepata kwa njia tu za ajabu, umelipa.
Mhm. Mungu amefanya njia. Naam.
Ulikuwa unaumwa, hauna pesa ya hospitali, unashangaa Mungu amefanya jambo.
Mhm.
Ulikuwa ni mtu ambaye umedharaulika, wewe ni wa chini kabisa.
Mhm. Naam.
Unashangaa umefika mahali mpaka kila mtu anatamani kuwa karibu na wewe.
Mhm.
Unawaza nimepitaje pale jamani kwenye ule umaskini? Kwenye yale masomo mimi nilikuwa nadaiwa ada, nilijua siwezi fanya mtihani, nimepitaje?
Mhm. Imekuwaje? Kuna baadhi ya wanadamu wanasema huyu ni kama atashinda, lakini unapita.
Hata unapita.
Naam.
Wanasema jamani, yani huyu mtu mnamuona anabaki ananyeshana. Mnamuona yule jamani, yule dada alikuwa na, mnamuona yule Ibrahim alikuwa na maisha magumu, lakini bado inabaki kuwa story kwa watu, ila wewe tayari umepita.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Sasa umepitaje?
Naam. Mhm.
Neema imekubeba.
Amina.
Neema ya Mungu imekubeba.
Mhm.
Yaani nikasema kwamba kuna mahali nilifika nikachoka nikachakaa, alafu neema ya Mungu ikanivusha upande mwingine.
Naam. Hatua kwa hatua.
Yes.
Tutakuwa tunapitia ama moja kwa moja tutakuwa tunapata hicho kibao Mwana Mountain of Fire TV popote pale ulipo. Tupate hicho kibao kiweze kuwa cha baraka. Alafu nirudi turuhusu nafasi ya kuzidi kusemezana. Kama kuna swali ambalo utakuwa nalo, utakuwa unauliza, jumbe za kwenyu nitakuwa nazidi kupitia. Kwa kweli umepitaje? Kipindi cha corona kilikuja, tupo hai, tumepitaje?
Yeah. Umepita?
Ajali nyingi barabarani, tunapitaje jamani?
Umepitaje?
Tunalala, wengine wanakosa kuamka, wewe umeamka, umepitaje?
Umepitaje?
Kuna wengine tunasingiziwa kesi, tunashinda.
Ulikuwa huna ada, umepitaje? Umepitaje?
Tumepitaje jamani?
Yeah.
Tupokee kibao, turejee tuzidi kusikia mengi toka kwako Mwana Mountain of Fire TV.
Ni neema, neema, ni neema yako imenibeba. Ni neema, neema, ni neema yako imenibeba. Ni neema, neema, ni neema yako imenibeba. Mungu uliyeumba dunia isiyokuwa na nguzo, tunaiona imesimama, hatujui imeshikiliwa na nini. Wewe ni mkuu sana kuliko vitu vyote duniani, tena unatisha kama nini. Mimi hapa bado natafakari, kuna mahali nimepita, sijui nimepitaje. Kuna vile nimepita, sijui nimepita. Kuna mahali nilikutana na simba wakali, lakini nilipita Baba, sikujua nimepitaje. Kuna mahali nilikutana na Nyoka wengi, lakini nyoka wa shaba Yesu akawameza wote. Kuna mahali nilichoka, nilichaka, Baba, sikujua nimepitaje. Kuna wakati nilihisi niko peke yangu, Baba, sikujua nitapitaje, ila neema yako imenibeba, neema yako imenisaidia, neema imenifikisha hapa, neema imefanya nijulikane, neema imenitambulisha, neema yako, neema imenitendea haya yote. Neema, neema yako imenibeba Yesu. Neema, neema yako, neema yako. Nataka niseme na wewe ndugu yangu, nataka niseme na wewe ndugu yangu, unayenisikia na unayenitazama. Inawezekana umepambana sana kutafuta hicho unachokitafuta. Inawezekana umekuwa mgonjwa wa miaka mingi, leo ugonjwa huu na kesho ugonjwa ule. Na kuhakikishia leo neema ipo, nakwambia leo neema iko, itakubeba, itakuweka huru, ikutie moyo. Neema ya Mungu ipo, itakuinua, utakuwa mzima tena. Inawezekana umesoma, una elimu ya juu, lakini bado hujapata kazi. Nakwambia neema ya Mungu ipo kwako leo. Mungu atakupa kazi nzuri tena, utamwambia asante. Nawezekana kuna mengi unayahitaji, kwa macho ya damu na nyama bado haujayaona, ila iko neema ya Mungu itakubebea, neema itakutendea, itakupa haja ya moyo wako. Neema ya Mungu inakupa usiostahili. Neema ya Mungu inafanya kinyume na mawazo yako. Neema ya Mungu inatenda sawa na atakavyo yeye. Neema, neema, neema itakusahau. Neema, neema, neema itakutendea. Amini leo. Neema imenifikisha hapa. Neema imefanya nijulikane. Neema imenitambulisha. Neema yako. Neema imenitendea haya yote. Neema, neema yako imenibeba Yesu. Neema, neema yako, neema yako.
Unaambiwa vipi jamani? Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema tu imetubeba jamani. Mwana Mountain of Fire TV, popote pale ulipo, kile kitu ambacho upo nacho kuna wengine hawana, ni neema tu imetubeba jamani. Mahali ambapo umefika kuna wengine hawajafika, ni neema tu imetubeba jamani. Kuna wakati mwingine unaweza kaa chini ujione maskini, lakini ukienda kujieleza kwa mtu pale utakuta kwamba wewe ni tajiri tena sana. Yaani ni neema tu imetubeba, inatutofautisha. Kuna kipindi fulani Mungu ametukalisha na watu wengine wakuu sana. Ni neema tu imetubeba jamani. Neema ikazidi kuwa nawe popote pale ulipo, maana neema inapokuwa nawe Chochote kile kinawezekana jamani.
Yeah.
Inazidi kuwa baraka zaidi ya baraka. Studioni hapa nipo na mtumishi mwite Sarah Magesa, vibao vyake vya baraka zaidi ya baraka kabisa. Mwana Mountain of Fire TV, unazidi kufanya vipi? Unazidi kutegea tegea ukiwa wapi? Baraka hizi zinakupata ukiwa wapi? Ujumbe wako wa siku ni upi? Karibu tena sana. Tunasema ni neema tu imetubeba.
Imetubeba sana.
Neema imetubeba jamani. Isinga ilikuwa neema hata sisi kufika siku ya leo hapa tu studioni, vigumu tena sana.
Ni ngumu sana. Bila neema ya Mungu haiwezekani. Yeah.
Lakini Mungu amekusudia na akawezesha.
Yeah. Imetufikisha mahali ambapo kwa akili yako usingeweza fika.
Kweli kabisa.
Yes.
Mungu na akufikishe mahali ambapo pia watu wataanza kuuliza jamani, umefikaje?
Mhm. Amen. Mhm.
Kwanza kupitia jumbe 2-3, anasema vipi? Hey, ni Karo kutoka maeneo ya kuna jina hapa inanipoteza. Mbulu sijui ni upande gani? Anasema Mbulu, show iko fiti tena sana, naomba haya sasa sawa. Naomba nichezee kibao chochote pale, any song. Haya sasa, nimeshaona ujumbe wa kwako pale, asante kabisa Karo, nimeona ujumbe wa kwako pale. Upande wa pili anapaza sauti akisema naweza mpataje ndio tufanye collab na yeye. We, haya, sisemi kitu. Hiyo ni swali ameweza kuuliza pale, anasema jamani ataweza kukupataje ndio aweze kufanya collab na wewe pengine.
Apitie kwako. Yes. Na tutatoa namba baadaye.
Aya, ukipitia kwangu pia upitia hapa Mountain of Fire TV unaweza pata nafasi nyingine nzuri hata kupitia tu hiyo jumbe pale unasema jamani MC namba za kwako pale, ama kupitia nambari ya studio tunazungumza kule nyuma, na pia tunazidi kusemezana zaidi ya kuzidi kusemezana kule Mwana Mountain of Fire TV.
Yeah.
Zidi kuzungumza nasi pale kwenye Facebook page, kuna wale ambao pia wanazidi kujitokeza tokeza. Kabla nifike pale kwenye Facebook pale, anasema hello na barikiwa tena sana kutoka maeneo ya Athi River. Vibao vya huyo mama hunibariki tena sana. Kwanza Jumapili kabla niende church. Asante kabisa pia kwa kuzidi kutegea popote pale ulipo jamani. Acha vibao vikazidi kuwa baraka zaidi ya baraka pale. Sema hello, ni Pastor John, kibao chake cha nimebaki nawe. Hiyo ndio huwa inatufungulia Sunday asubuhi kabla tuanze maombi.
Mm.
Nasema asante pia kwa kuzidi kushika mtumishi mkono hapa hivi. Na ufike pale YouTube hakikisha umesha subscribe pale, maana subscription yako itampa kufika hatua nyingine jamani. Zidi kushare itampa nafasi ya kufika hatua nyingine tena sana pale. Asema hello, ni Carol nafuatilia kipindi kutoka maeneo ya Githurai 45. Ni baraka tele. At least leo nimeona my number one favorite gospel artist. Nasema asante kabisa. Yeye anakutambua kama number one. Hakuna number 2, number 1.
Sifa kwa Bwana.
Asante pia, nasema asante kwa kuzidi kutegea pale. Nikiingia pale kwenye Facebook page ya kwetu pia kwa haraka kabisa, nikizamia zamia pale kwenye Facebook page na Mwana Mountain of Fire TV, nambari ya kwetu pia ipo wazi pale, pia unaweza ukapiga simu ama unaweza ukatuma jumbe pale, na itakuwa ni jambo la maana tena sana nikifanya vipi tunaposikia zaidi na zaidi kutoka kwako kule. Pale Facebook anasema vipi, mwite Janet Jash anasema tuned in kutoka maeneo ya Rube, tunazidi kufuatilia kipindi pale. Omaturi Vincent pia nimekuona kiumbali tena sana, unazidi kuzamia pale kipindi pale. Anasema Mc Abraham Omoding, afternoon kiongozi, Doha Qatar, tupo ndani kabisa. Asante pia mnaofuatilia kutoka nchi za nje pale, nyie ni watu wa baraka tena sana. Mwite Agutu Milton anasema amen, following kutoka maeneo ya Huruma. God bless you kwa kazi nzuri. Ni Pastor Milton. Nasema pia asante kabisa mtumishi kwa kuzidi kufuatilia pale. Mwite Star Karista pale anasema vipi, God always, amen. Tunasema pia asante kabisa. Yudi Sam anasema kutoka maeneo Ongata Rongai, tupo ndani. You guys look wow. Say hi to my dearest pale Mohamed. Asante kabisa kwa kuzidi kutegea pale. Pia nasema studioni pia nazidi kupendeza zaidi ya kupendeza pale. Mohamed anasema vipi jamani pale? Anasema kwamba vipi hapa tuazidi kufuatilia kutoka maeneo ya Nairobi. SP mwenyewe representing all tribes of Kenya. Natumai mtikisiko wa jana haikukuwa ni Kenya, iniondoe kwenye map ya Afrika. Tudumishe amani siku zote. Somo la siku, tujifunze kushukuru kwa hali zote. Kulala kuamka sio kwa nguvu zako wala kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu. Kali ya wiki Kenya yetu jamani, Afrika pale hashtag. Pia nasema asante kabisa kwa kuzidi kutegea pale. Anasema hello, ni Philip. Jumbe zipo nyingi, natumai nitapitia jumbe kadha wa kadha hapa hivi. Na usihisi kwamba Jumbe kwako nimeiacha kule kando. Anasema vipi, hello, ni Philip nafuatilia kutoka tu hapa maeneo ya Nairobi CBD. Huyo mama umempataje jamani? Ni kati ya watu ambao nimetamani kupatana nao, ila mubarikiwe studioni. Pia tunasema asante kabisa kwa kuzidi kufuatilia pale. Wewe ni mtu wa baraka tena sana. Ila nimekueleza vipi, fika pale kwenye YouTube channel pale Sarah Magesa, weza kusubscribe na itakuwa ni baraka. Pengine nipitie jumbe ya mwisho pale. Anasema hello, ni Brenda following the program. Salimia sana mama studioni. Nyimbo zake ni ushuhuda kwangu.
Amen.
Vibao zake karibia zote huwa inaimba kunihusu.
Amen.
Neema ikazidi kukutosha popote pale ulipo jamani, na inazidi kuwa baraka zaidi ya baraka pale. Jumbe ni nyingi jamani, itakuwa nazidi kupitia pale muda usiokuwa mrefu. Nikirejea kwa mgeni wetu studioni. Hivi je, vibao vyako vina mguso, vina mvuto kwa njia moja ama nyingine? Watu waweze kutegemea nini baadaye? Pengine kuna mwimbaji pengine amejiandaa kufanya kolabo naye, ama pengine kuna kibao kingine ambacho umekiandaa hapo mbele.
Vibao viko vingi kama nilivyosema mwanzo, mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye nitafanya kazi ya Mungu mpaka natoka duniani.
Naam.
Kwa hiyo wategemee tu vitu vingi sana na vizuri, kwa sababu Mungu hajawahi kulala wala kufa. Yaani kila siku ni mpya.
Naam.
Yeah, watakupa kitu leo, wataona kipya kesho. Kwa hiyo wategemee kuona vitu vingi sana, na hizo korabu kama ziko ambazo ziko bado nazitengeneza, ziko chini chini, lakini siwezi kuongea kitu saa hizi, na zikiwa tayari wataona tu, manake tayari tuko na uwanja wa kila mtu kuona kwamba hapa huyu na huyu amefanya hivi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tegemee vitu vingi sana vizuri ambavyo viko vinakuja, na nadhani pia vitawainua tu.
Naam.
Mungu wetu ni mwaminifu.
Amina.
Yes.
Unajua, nikirudi nyuma kidogo, wakati ulikuwa unaanza, kila mtu huwa anakuwa na matamanio fulani ya kusema kwamba mimi nataka niwe kama mtu fulani, nataka niinuliwe kwa kiwango fulani. Wewe ulikuwa unatamani kuwa kama nani pengine kwa mfano?
Sijawahi kutamani kwenye maisha yangu kuwa kama mtu.
Naam.
Yeah, sijawahi kutamani na sitamani kuwa kama mtu.
Naam.
Mimi ninatamani kuwa kama vile Yesu anavyotaka niwe.
Aha. Naam. Aha.
Yeah, kwa sababu kila mtu ana cha kwake na kila mtu Mungu amemuumba kuna mahali anampeleka.
Naam. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo sitamanigi kufanana na mtu, sitamani kufika kama mtu mwingine alipofika.
Naam.
Ninatamani Yesu anifikishe alipokusudia. Yes.
Ujumbe hiyo inaitwa hekima, inajibiwa na wenye hekima pekee.
Yeah.
Nani hukupa motisha pengine katika vibao hivi? Wewe upo hivi, wewe ni mtumishi, ila pia kuna mtu yule ambaye katika huduma hii pia ukimtazamia pia unaona anafanya kazi nzuri sana. Akina nani ambao unasema pia Mungu weza kunikutanisha pengine na ndugu fulani ama dada fulani, pengine tuweze kufanya kazi nao pamoja ya kukutukuza wewe?
Watumishi wa Mungu wote ni sawa na wote nawapenda na wote wanafanya kazi nzuri.
Naam. Naam.
Wote wanafanya kazi nzuri, hakuna ambaye anafanya kazi mbaya. Wote wanafanya kazi nzuri, wote ni wapakwa mafuta wa Bwana, ili mradi tu ni yule ambaye amemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Naam. Naam. Naam.
Wote ni wazuri, nasikiliza nyimbo zao na wanafanya vizuri.
Naam. Naam.
Hakuna mtu hata mmoja ambaye nasema labda huyu ni zaidi kuliko mwingine. Mimi huwa na msemo unasema, ukisoma kwenye Biblia kuna mahali Yesu amesema aliyeanza kazi asubuhi na aliyeanza kazi jioni watapewa ujira sawa.
Naam.
Hayo matabaka ya kwamba mimi nimetangulia mwingine ndo anaanza leo ni ya sisi wanadamu.
Naam. Naam.
Yaani mwanadamu unakaa unaona mimi ni mkubwa, lakini mbele tena sasa labda niwaambie watu, unaweza kujiona ni mkubwa, umeanza miaka mingi kuimba au umeanza miaka mingi unajulikana, ni sawa, lakini nataka nikwambie kuna mtu anaanza leo anajulikana na Mungu na Mungu anamthamini kuliko wewe ulianza zamani.
Nimefika mimi. Naam. Naam. Naam.
Kwa sababu inawezekana umeanza zamani na watu wanakujua, lakini ilifika mahali ulishachanaga na Mungu siku zote.
Aha. Naam.
Yaani wewe uko tu kwa sababu una mashabiki.
Kweli.
Lakini huyu ambaye ameanza leo ana Mungu ameanza naye. Kwa hiyo usione umefika pale ukaona eti huyu ambaye ameanza leo eti inawezekana ana kitu kizuri sana kuliko kile ulichokuwepo nacho wewe pale juu, ila tu kinachokubeba ni kwa sababu uliwahi kujulikana kabla ya huyu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo wote nawapenda na waheshimu na nathamini vile wanafanya. Yeah.
Ujumbe ndio unazidi kujitokeza pale. Pengine kuna vile unajisogeza katika huduma hii ya muziki. Kuna wale ambao wanasema mimi nimeenda kutafuta Skiza Tune pale, nimeenda kwa Safaricom, nimeenda wapi. Pengine vibao vyako pengine vina Skiza Tune. Umevitafutia.
Nyimbo Zangu zinasikiza tuni, lakini mara nyingi ni wao huwa wananitafuta kwamba nimesikia nyimbo fulani naitaka.
Ona, naam. Naam.
Ya, kwa hiyo hivyo nampa. Ya, kuna baadhi, kuna nyingine nimeweka, lakini kuna zingine kama nakuwa niko busy, sina hata muda wa kwenda kuwawekea, lakini ziko.
Naam. Naam.
Yeah.
Mtu akihitaji pengine sikiza tune ya nyimbo fulani ama vibao vyako pengine anavipata vipi pengine?
Mpaka sasa hapo niangalie.
Najua vina kazi kidogo, lakini kuna mahali penye umeandika penye utaweza pengine kusomea kidogo, ama pale kwa YouTube channel kuna mahali menini.
Yeah. Kuna mahali, yeah, kuna baadhi.
Haya, kuna wakati ambapo tutaweza kupata pumziko, tutapeana nafasi ya kuweza kupitia pia the Skiza Tune.
Yes.
Pengine kwa kule nje pia unahitaji kupeana support katika huduma hii, itakuwa ni baraka sana kwako mwana Mountain of Fire TV popote pale ulipo, wakati ambapo utakuwa unazidi kujiandaa.
Yeah.
Kuna wale ambao naona wanazidi kujitokeza kupitia nambari ya kwetu ya studio, na pia wanazidi kujitokeza kupitia pande za pili hapa. Nasema asanteni kabisa, sababu yenye nimekueleza hiyo swali. Kuna anajiita Josephine Kimathi anasema tafadhali nataka niweke Skiza Tune ya hicho kibao cha Nimebaki Nawe na kipata aje. Kwa hivyo atakuwa anasoma pale muda usiokuwa mrefu, ewe mwana Mountain of Fire TV. Natumai tutakuwa naguza kibao kimoja pale tuweze kupeana nafasi ya kuangalia Skiza tujue tunaipata vipi. Tukirejea pale tunatamatisha kufunga kazi. Ila zaidi ya yote nimekueleza vipi, fika pale YouTube channel Sarah Magesa kisha umesha subscribe. Hii ni Mountain of Fire TV pale kwenye Signet na pia pale kwenye Facebook Mof TV Kenya, na ni baraka zaidi ya baraka pale. Pumziko, tutarejea.
Mimi sijafa, bado naishi. Mimi sijafa, bado naishi. Waliosubiri aibu yangu watasubiri sana. Watasubiri sana waliosubiri aibu yangu. Waliosubiri aibu yangu watasubiri sana. Mimi nipo sijafa, nipo na Yesu wangu. Mimi sijafa, bado naishi. Mimi sijafa, bado naishi. Waliosubiri aibu yangu watasubiri sana. Nasema watasubiri sana, watangoja sana. Waliosubiri aibu yangu watasubiri sana. Maadui wamenitegea mitego mingi, lengo lao wanataka waniangamize. Maadui wamenitegea mitego mingi, lengo lao wanataka wanimalize. Wananipa tabasamu la usoni, kumbe moyo wao unanipangia mabaya. Wananichekea tabasamu la usoni, kumbe mioyo yao inanipangia mabaya. Pigwa vita ni kawaida, inisumbui. Mimi ni mti wenye matunda. Kupigwa vita ni kawaida, inisumbui. Mimi ni mti wenye matunda, lazima nipigwe mawe. Lazima nipite kwenye moto. Mimi sijafa, bado naishi. Mimi sijafa, bado naishi. Waliosubiri mabaya, oh, watasubiri sana waliosubiri aibu yangu. Waliopanga nifukiwe ndo kwanza nainuliwa. Bado naishi, mimi sijafa, bado naishi. Waliosubiri niaibike, oh. Matusi yao yameniweka viwango vingine. Ninachojua walio upande wangu ni wengi kuliko walio upande wao.
Inazidi kuwa baraka pale mwana Mountain of Fire TV.
Jamani, inazidi kuwa baraka. Kuna kibao ambacho kitakuwa kinakuja pale, naambiwa hapa hivi kula maneno yao moja kwa moja utakuwa unapata kodi ya kwake pale, kula maneno yao. Ikiwa unahitaji kupata hicho kibao pale, kula maneno yao, kuna kibao kitakuwa kinakuja pale muda usio mrefu. Unachukua simu yako pale mwana Mountain of Fire TV jamani, nimekueleza support muhimu tena sana, support muhimu tena sana jamani, support muhimu tena sana. Ukifika pale star 811, hiyo ndio huwa inatumika muda mwingi pale kwa kodi zote, star 811 star 803 hash, star 811 star 803 hash. Utakuwa umepata nafasi nzuri tena sana kusupport pia huduma ya mtumishi hapa, ikue ringtone, ikue sikiza tune ya kwako pale, na itakuwa ni jambo la maana tena sana. Na pia kama hujaipata vizuri, Sunday nitakuwa nawe papa hapa studio, nitakuwa nazidi kukusomea hii sikiza tune, tuweze kubarikiwa sote kwa pamoja pale, na itazidi kuwa baraka zaidi ya baraka pale. Pengine mtumishi, wakati ambapo tunaelekea pale tamati tamati kuweza kufunga kazi, ujumbe wako wa mwisho kwa shabiki pale. Na kabla tufike ujumbe wa mwisho, kuna mtu ambaye amekata tamaa kwenye maisha, anaanza anaona hafiki, anajaribu anaona ufanisi hapana, anajaribu imbaji anaona hapana, hatua imekataa. Ungependa pengine kumweleza vipi pale?
Cha kwanza nataka nimpe ushauri wewe ambaye uko na huduma na unaamini kabisa hiyo ni huduma yako, usikate tamaa, endelea kung'ang'ana, endelea kupambana, pikicha mwamba mpaka uhakikishe yanatoka maji.
Naam. Naam.
Na usikubali jaribu lolote likutoe kwenye kusudi la Mungu.
Yes.
Usikubali jaribu lolote lifanye huduma yako isisonge mbele. Kuna mtu yuko na huduma lakini bado hajaona matunda.
Naam.
Ng'ang'ana kufanya biashara, hata kama unauza mahindi, uza mahindi upate pesa uende ukarekodi. Manake kabla huduma maono ulionayo kabla hayajaanza kukulisha, lazima wewe uyalishe kwanza.
Naam.
Kwa hiyo pambana, usikubali kitu chochote kikutoe kwenye kusudi la Mungu.
Naam.
Usikubali kitu chochote kikuumize. Zile changamoto unazokutana nazo zichukue liwe daraja la kuvukia, zikufikishe mahali ambapo Mungu amekusudia. Wanavyokudharau, kubali tu wakudharau, usimjibu mtu. Wanaokuona wewe ni wa chini, kubali, iko siku watakukimbilia. Manake Mungu ni wa kila mtu, sio wa watu fulani. Ya, simama vizuri na Mungu, amini Mungu atakutendea.
Naam.
Mungu hajawahi kumwacha aliye wake. Kwa hiyo usikubali kukatishwa tamaa na kitu chochote.
Naam.
Na ile huduma ulioibeba, amini Mungu atakutokea kwa hiyo. Yesu alimuuliza Musa, akamwambia una nini mkononi?
Naam.
Akasema nina fimbo. Ile fimbo ikafanya maajabu, na mpaka leo maajabu yale tunayasoma kwenye Biblia. Mungu anakuuliza una nini? Unamwambia nina huduma.
Naam.
Una nini? Mimi ni mchungaji. Una nini? Mimi ni muimbaji.
Naam.
Una nini? Mimi ni mwinjilisti. Simama na hicho kitu, kuna mahali Mungu atakutengenezea mlango, mahali pasipokuwa na mlango, pasipokuwa na njia, Yesu atatengeneza njia jangwani na utapita salama.
Aha. Unaambiwa pasipokuwa na njia, Mwenyezi Mungu anafanya njia jamani.
Yes.
Wakati unadhani kwamba kiangazi kimezidi, hapo ndio mvua inaanza.
Yeah.
Wakati unadhani kwamba mvua imezidi, hapo ndio tena Mungu anatuliza mvua jamani. Ukidhani kwamba giza imezidi, hapo ndio Mungu analeta mwanga.
Mwanga, yeah.
Akazidi kupa mwanga pote pale ulipo mwana Mountain of Fire TV. Dakongo pia nashukuru kabisa kutenga muda wako, kuheshimu mwaliko na kuja studioni.
Nashukuru.
Najua tena wakati mwingine tenga muda hapa Nairobi, Mountain of Fire TV nyumbani kwako.
Yes.
Ikiwa hata umetoa kibao kingine kipya, njoo katika utambulisho pia papa hapa, itakuwa ni baraka zaidi. Pengine kwenye mitandao ya kijamii wanakupata vipi? Kuna anasema nataka nimfuatilie mtumishi pale.
Kwenye mitandao ya kijamii ukienda Facebook andika Sarah Magesa utanipata.
No.
Instagram Sarah Magesa atanipata. TikTok Sarah Magesa atanipata. Naomba maana sasa hivi TikTok mambo yako moto.
Naam.
Unaweza hata ukafanya video na ukanitag na ukanitafuta huko pia, na itakuwa ni ya baraka.
Naam.
Lakini pia kuna namna vile tunaweza tukaongea kwenye Messenger.
No.
Nifuate kwenye Messenger tu Sarah Magesa, niandikie hapo kitu na tutaongea, tutachati, tutayajenga huko na kila kitu kitakuwa sawa. Lakini pia YouTube, nenda YouTube andika Sarah Magesa, kuna nyimbo zangu nyingi sana na zitakuhudumia. Naamini kila wimbo utakaosikiliza ndani yake kuna nguvu ya Mungu, hautobaki kama jinsi.
Ilivyo.
Amina.
Fanya maisha hayo na Mungu atakutokea na iko siku utasema nimepitaje.
Amina. Siku inakuja utasema jamani, nimeshindaje jamani. Inazidi kuwa baraka zaidi ya baraka. Kwa mara nyingine nimekueleza tena karibu zaidi na zaidi, na najua Mungu ana makusudio ya sisi kupatana siku ya leo.
Amen. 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 Nashukuru sana. Amen. Amen. Nashukuru sana.
Kwako mwana Mountain of Fire TV, fika pale kwenye YouTube pale jinsi amezungumza, maana YouTube sana sana pale pia ndio vibao vinapakiwa muda kwa muda sana. Muda mwingi utajikuta umevipata pale ndio upate kwingine, ama mara nyingine ujikute umepata TikTok kule ndio kuja upate YouTube pale, ila zaidi ya yote ukaweza kusubscribe pale YouTube na itakuwa ni jambo la maana tena sana. Nichukue nafasi hii pia, anasema vipi hapa, muite Pastor Aisha anasema vipi? Hello, nashukuru tena sana kutuletea mtumishi wa Mungu studioni. Amekuwa baraka sana na mbarikiwe wana Mountain of Fire TV. Nasema ni asante kabisa. Nipitie ujumbe wa mwisho pale, jumbe ni nyingi pale. Anasema vipi hapa? Hello, ni Solomon, nafuatilia kipindi kutoka Mwambasani. Sema hai kwa mgeni wetu studioni, yeye ni baraka, tunampenda zaidi. Tutasema pia ni asante kabisa pia kwa kuzidi kutegea. Kwako mwana Mountain of Fire TV pia nichukue nafasi hii kusema vipi, nashukuru wewe kwa kuzidi kutegea, kuzidi kufuatilia siku zote. Anasema jamani, tukishinda tumeshinda wote jamani, sio kwamba mimi nimeshinda. Kwa hivyo pia asante kabisa. Tukutane Jumapili kuanzia majira yetu ya saa 2 hadi pale saa 4. Mbingu inene mema juu yako, mchana mwema wa baraka jamani. Ulichokosa jana Mwenyezi Mungu akakupe siku ya leo. Lakini zaidi ya yote usije ukalazimisha baraka, usije ukalazimisha ufanisi, kuwa na subira, weka tumaini kwake Mwenyezi Mungu naye atatenda zaidi ya kutenda. Mie niite Mc Abraham The Presenter pale kwenye Facebook na pia kwenye mitandao yote ya kijamii, Mc Abraham The Presenter. Bye bye, siku njema.
Amen.
Wajibu wewe Yesu, wajibu wewe Bwana, wajibu wewe Yesu, wajibu wewe Bwana, mimi nanyamaza, mimi nanyamaza. Wajibu wewe Yesu, wajibu wewe Bwana, wajibu wewe Yesu, wajibu wewe Bwana, mimi nanyamaza, mimi nanyamaza. Nachojua niko chini ya mwamba, mwamba usiotikisika, mwamba unaojitosheleza, mwamba unaosaga tikitiki, ni wewe Yesu. Nipiganie Mungu wangu, nitetee Baba yangu, nishindie Yesu wangu. Kuna mengi ninayoyasikia, kuna mengi yanayoniumiza, mengi yanachoma moyo wangu. Kuna mishale inayorushwa juu yangu, kuna mishale inayorushwa juu ya huduma yangu, kuna mishale